Welcome back once again to Frontliner YouTube channel, and if you're watching us for the first time, please kindly take a second of your time and subscribe to our YouTube channel. Then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Now, my fellow Kenyans, you are not going to believe this. President William Samoei Ruto, together with his crew under UDA party, have been telling Kenyans on how they are going to make sure that under their leadership, Kenya is going to look like Singapore, that Kenya is going to look like Malaysia. How is that one going to happen with such kind of violence within the political parties in this country of Kenya? However, as I'm talking to you right now, Moses Masika Wetangula have hired goons and armed officers to go and attack George Natembeya in Trans Nzoia County during their campaign ahead of November 27th by-election.
Ni nini? Ni polisi ama? Woi. Ni nini? Twende wewe. Twende wewe bana.
Funga mlango.
Twende wewe, funga mlango. Funga mlango. Twende. Twende. Evans. Evans, kama kuna kama kupila nano fungina. Evans. Woi woi woi, Mungu. Ah, Mungu wangu. Ai.
Oh, relax.
Ui. Hiyo ni bunduki. Ui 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 ui, Mungu wangu. Ai. Hiyo ni marisasi. Ui. Kimbia. Mungu wangu. Mungu wangu. Hey. Hey.
Noyila omukhasi khukhola arambe nyokhwe tawe, wenya khwenya khwenyakhayo. Bandu befwe mwambulile, mwambulile. Tarehe 27 efwefwe bandu ba DAP sekhuli nende candidate Joel Kabuchai tawe. Mukhabone Phanice Waswa akhabe khu ballot, lakini kenyokhayo kalekhala Eric. Becha mu office. Becha mu office wange Kitale nende Eric ino nende timu ya DAP, makhwakwangwasiana, khwafukilisiana. Chikura chosi cha Phanice mukhapila nanu? Nabareba muno Natembeya kalomile ta. Esokhabeanga, nimesema tu kweli. Nono bandu befwe nyonya mwanya omundu umurana abe bweni yeyo, omanyile chishida chefwe. Babandu babasomela sa muboarding, ano lomoli bandu babechanga broke samanyile tawe. Saa hii chino nafunga engile hii.
Tutafika huko Singapore aje with such kind of violence within the political parties in this country of Kenya, where the government of the day of William Samoei Ruto is misusing power, is using the police officers into his own political affairs? Then to make it worse, Wetangula anatoka huko Western. Mbona anawafanyia watu wao hivyo? Why? Because of politics. Na unatoka huko Western. Then one day, one time, you will want the people from Western region to listen to you, surely. Governor Natembeya have been attacked badly. I want you to watch the video of how the security of George Natembeya was forced to evacuate their leader or their boss during a serious attack by the armed goons and armed officers that were sent by the government of William Samoei Ruto to go and attack George Natembeya, because they know very well that Malava constituency is gone with the candidate from the United Opposition leaders.
Vijana ya nani?
Vijana Natembeya.
Na leo bwana tumekasirika sana.
Bwana, leo hata sina nguvu ya kuongea bwana.
Yaani Wetangula we ni mtu mshenzi namna gani?
Mtu mjinga, ati speaker.
Yaani We ni bure kabisa.
Na William Ruto, kama unategemea Wetangula.
Kama unategemea Wetangula, Na mnatumia jeshi la polisi vibaya.
Hey. Huyo ni Wetangula wewe.
Yaani imagine vile tunaongea hivi saa hii.
Saa hii.
Natembeya amekuwa ameenda Kabuchai kukampeinia ule MCA Eric Wekesa.
Kama Wetangula unajiamini, kwa nini usiache watu wafanye kampeni ya amani?
Nyinyi mnaenda mna kampeni kwingine na amani, amupigiwi hata mawe ama mrushiwi nini. Lakini nyinyi ati Natembeya anakuja kukampeni pale Kabuchai, mnamrushia tear gas, mnataka kuvunja watu miguu.
Kidogo tu. Hey, hey.
Wetangula.
Wetangula wewe.
Wetangula.
Wewe.
Wetangula.
Wetangula, nimekuokotea vijiti.
Wetangula wewe,
Wewe Wetangula, ukiendelea na hii siasa yako, wewe nao ukikuja Trans Nzoia, ukijaribu kukanyaga Trans Nzoia wewe naye tunakupiga.
Ndio. Ndio. kabisa,
Kama nadanganya,
kijiti ndio hiyo. Wewe Wetangula.
Wetangula.
Ndio.
Wewe Wetangula.
Yes.
Hiyo siasa yako ya zamani imekwisha.
ya mipini Ndio.
Ni imekwisha kabisa. Na wewe William Ruto, kama unategemea Wetangula atakuletea kura,
wewe sahau na kura ya
Waluhya. Na kama na tunadanganya, Kumbafu Wetangula.
kijiti ndio hiyo. Yes.
Hii ni kijiti ingine Wewe Wetangula.
ya mwisho. Ndio.
Hii kura ya 20 hii yenye umekula umeshiba mpaka hata barabara hakuna ya kuenda kwenyu.
Yaani Umeshiba mpaka unakunia watu wa Bungoma kwa Ndio.
kwenyu kwa boma. sahani. Unataka tuamulie watu ya Bungoma ati kwa sababu we ni speaker.
Ndio.
Saa hii siasa yako imeisha na 2027.
Ndio.
Wewe unaenda nyumbani na hata kiti ya uspika upati. Kama tunadanganya, kijiti ndio hiyo.
Na mimi nataka tukuambie mara ya mwisho na ya mwisho kabisa. Wetangula, wewe kama ndio unapiga siasa ya kitambo ya 1990s.
Yes.
Wewe ni mtu mshenzi, kumbavu, takataka.
Na tumekuta
Na sisi tumesema kwamba hamtumchukii rais wa Kenya, yeye ni president, yeye ni Mkenya. Lakini ile tabu ambayo tuko nayo ni kwamba tulipatia majukumu ambayo inazidi uwezo wake. Taifa la Kenya linaendeshwa kama mkokoteni ambayo iko kwa mteremko, hakuna break, inaweza kwenda mahali popote. Na ndiposa tumesema rais wetu aende term moja, si ndio? Kwa hivyo nikisema harambee, sema one term mpaka State House isikie. Wale watu ambao kule nyuma kama nyinyi watu wanataka kuona saa hii. Harambee! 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 Hii kikundi yetu ni kwa kuokoa Kenya na pia ni kuokoa rais kutokana na majukumu ambayo yamemshinda. Sisi tunapenda kila mtu, si ndio? Sasa mimi nataka tufanye hivi, watu yangu. Nataka tufunge, tupige tawe moja ya nguvu mpaka jamaa wasikie kwamba Kakamega imekataa ujinga, Malava imekataa ujinga, si ndio? Nataka watu wafunge pale kule kwa barabara kule chini, funga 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 hivi funga. Nikisema kitu mnakata, yaani na uniform pa pa pa, tunaelewana? Haya, funga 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 funga. Umaskini, mapendeleo, ukabila, UDA, UDA, Ndakwa, Ndakwa, wizi wa kura.
You should just accept the defeat instead of involving goons and police officers into your own political affairs. The unfulfilled promises that William Samoei Ruto do is the reason why the ground is hotter for William Samoei Ruto, but nothing else. The reason why Ruto is going to lose Malava constituency and Mbeere North constituency is because of unfulfilled promises and the challenges that the people of Kenyans are undergoing under his leadership. It is not that Ruto is bad. The reason why Kenyans are hating William Samoei Ruto is because of this. Ruto is trying to escape some of the manifesto that he used to convince the people of Kenyans to vote for him during the last general election in 2022. But what Moses Wetangula is doing in Western region for his people is totally bad. Sio mzuri kabisa. Yaani unaepa watu wako because of William Samoei Ruto, as if power will not exit. Power is something that is not permanent. Mtatoka tu kwa serikali. If Kenyans can decide today that 2027 Ruto is going to be a one-term president, it can happen. I want you to watch these videos. So that is how it went down during the November 27th by-election by united opposition leaders at Kabuchai, where Natembeya was forced to run for his life because of the armed goons and armed officers that were firing live bullets on air to make sure that they scared the supporters of George Natembeya, because they know very well that Malava is gone. Mbeere North is gone. And that is the reason why the state, the government, is now using armed goons and police officers inside their political affairs. And the president himself is the person who told Kenyans that if you elect me as your fifth president, I will make sure that there will be no misuse of police officers. There will be no misuse of EACC. There will be no misuse of power. But But what is happening right now, the president is the person that is using EACC and police officers to silence those people that are trying to criticize his government each and every day because of unfulfilled promises. Alisema hivyo. Sasa wanashangaa tu. Why are you doing this to your opponents, Mr. President? Why don't you accept the defeat instead of using goons and misusing taxpayers' money into your own political affairs? If you watch the interview between Oga Obinna and Anthony Kibagendi, MP from South, Kitutu Chache South Member of Parliament, he told us on how money, the relief food, is being taken to Mbeere North and Malava constituency. How ministers, the UDA aspirants is being given 1 million per day. But there are some of the classrooms zenye hazijaisha. New funding model bado imekwama. SHA is not stable because the money that was meant for health purpose is being used to the political sectors, to bribe youths, to bribe opponents, to do whatever, to poach leaders, to do what? Hapana, we are not going to continue like this. Thank you so much and may God bless you. See you in the next video. Bye bye.